To address emerging issues.
Ni kwenye mkutano wa kimataifa wa siku 3 chuo cha teknolojia cha Murang'a.
Therefore,
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akaeleza kuwa baadhi ya vikwazo vya maendeleo kama vile uhaba wa chakula, maendeleo ya viwanda miongoni mwa mengine vinaweza kutatuliwa kikamilifu ikiwa vyuo vikuu vinaweza kushiriki kikamilifu katika utafiti.
Whatever is going to bring change must look stupid and mad at the beginning. How many of stupid and mad projects do you have here? If there is none, you are doing nothing. You must have a professor who is doing something which looks absolutely irrational, because if you don't try, you can't get the answer. But even where the footprints have been put before, why don't we pick and move instead of waiting for people to bring?
Kulingana na Magoha, taifa linapaswa kufaidi na utafiti wa wanafunzi wake na wala sio kuagiza teknolojia kutoka nchi za nje iwapo utafiti kwenye vyuo vikuu utapewa kipaumbele.
If we use COVID-19 pandemic, it goes to tell you that there is appetite, vaccine appetite. It's now 1.5 years. Our doctors, like Osure and the rest, are trained just like the Muzungus. Why are we unable to make the vaccine? That if we were to stretch our brain just a little bit, we would even have started doing the vaccine before them.
Magoha pia amefafanua kuwa mapumziko mafupi ambayo serikali ilitangaza Jumanne sio ya wanafunzi wa sekondari pekee bali pia ni wanafunzi wote wakiwemo wale wa shule za msingi.
Our circular for the half term, which was released by Dr. Joan yesterday, is for all students. It's not only for high school students. So that circular is for all children, and by the grace of God, on the 19th of this month, all children go home. The ones in boarding schools, even the ones in day schools, they stay at home with their parents for a few days.
Haya yanajiri huku baadhi ya shule za upili zikifungwa kwa muda usiojulikana kufuatia mikasa ya moto.